Tumesikia mbiu Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena wakati huu mzuri ambapo tunakwenda kupata tafakari ya neno la Mungu. Nikualike tuombe kabla hatujaweza kupata tafakari hii. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, asante kwa wakati huu mzuri. Tafakari ya leo ikaguse mioyo yetu, ikatupatie nguvu na jina lako litukuzwe kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika maandiko matakatifu kitabu cha Luka sura ya 7 kuanzia aya ya 11 kunayo tafakari nzuri ya pekee sana ambayo ningehitaji tuweze kuifahamu na kujifunza mambo kama matatu hivi kutoka hapa. Ni kisa cha pekee sana ambacho kinanivuta kila ninapokisoma na niombe tuweze kukitafakari kwa pamoja. Ni kisa ambacho tunakifahamu wengi wasomaji wa Biblia na jamii ya watu wanaoamini maandiko matakatifu tunakifahamu. Nikualike tuweze kujifunza hapa. Ni kisa cha mama mjane aliyekuwa amefiwa na kijana wake wa pekee, na hebu tupate maneno haya. Fungu la 11 Luka sura ya 7, maandiko yanasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, fungu la 12 hili, palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Hofu, fungu la 16, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote na za kando kando. Kisa hiki kinaturejesha katika huduma ya Yesu alipokuwa hapa duniani, akitembea katika eneo mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia wanadamu, kama ambavyo anafanya leo bado, maana Yesu bado anatembea maeneo mbalimbali kuhudumia watoto wake. Lakini wakati Yesu anakwenda katika mji huu, tunatambua kwamba hakuna mahali ambapo Yesu hakwenda kwa kusudi maalum. Mahali ambapo Yesu anakwenda lazima lilikuwepo jambo analokwenda kufanya. Hakupoteza muda wake. Tujifunze jambo kubwa hapo. Usipoteze muda katika maisha yako, kuwa na mambo maalum. Bwana wetu ambaye ni kielelezo, ratiba yake ilikuwa imejaa matendo ya kuwahudumia wanadamu aliyokuja kuwaokoa. Basi Yesu akatembea sasa, anakwenda katika mji mmoja unaitwa Naini, umbali kadhaa wa kutosha, kilomita za kutosha kutokea Galilaya ambako alikuwa akitoka. Na hivi wakati anakwenda sasa, tunayo mambo matatu makubwa yanatokea mpaka Yesu kuonana na huyu mama aliyefiwa na kumfufua mwanaye. Jambo la kwanza, Yesu pamoja na mkutano wake alikuwa na makutano makubwa. Ukisoma fungu hilo la 11, alikuwa na mkutano mkubwa unaomfuata. Na wanapokwenda kuingia katika malango ya Naini, wanakutana na mkutano mwingine unatoka nje kwenda kuzika. Jambo la kwanza, hapa kuna mikutano miwili au kuna makundi mawili ya watu yanaonana. Kundi la kwanza wako na msiba, wanalia, na kuna mama mwenye huzuni aliye, watu wanamsapoti, wanakwenda kuzika. Hivi unajua hata ukiwa unaelekea kuzika familia, kuzika ndoa, kuzika biashara, kuna watu watakusindikiza na watalia pamoja na wewe. Lakini liko kutano lingine linalorudi mjini. Ninakushauri ungana na kutano hili, kutano ambalo ndani yake yupo Yesu. Wana amani, wana furaha, wana uponyaji ndani yake, wana Kristo mwenye kuwatendea mambo makubwa. Jambo la pili, baada ya makutano haya mawili kuonana, makundi haya mawili kuonana, jambo la pili linatokea hapa. Wanakutana watoto wawili. Mtoto wa kwanza yuko kwenye jeneza, hajiwezi na amekufa, lakini mtoto wa pili yeye anaitwa mwana wa Mungu mwenye uhai.
ambaye ana uwezo wa kufufua. Kumbuka ni makundi mawili. Kundi la kwanza lina mwana ambaye amekufa, mauti. Kundi la pili lina mwana ambaye anasema mimi ndimi huo ufufuo na huo uzima. Ungekuwa wewe ungejiunga kundi gani? Duniani leo jiunge na kundi ambalo uhakika wake ni ufufuo na uzima wa milele, na si kundi lingine, ni kundi la mwaminio Yesu Kristo kama tumaini la maisha yao. Maana hata nikiugua ninatumaini kwamba ataniponya, hata nikifa ninatumaini atanifufua tena, hata nikilala kaburini kwa muda mrefu ninayo imani ipo siku atakuja na kunifufua nikakae naye mbinguni, ili alipo na mimi niwepo. Hili ndilo kundi la pili na tofauti la kundi. Kwa hiyo vijana wawili, wana wawili wanaonana. Wa kwanza ni mauti, amekufa, lakini wa pili yeye anao uzima. Na wanapoonana, jambo la tatu linatokea. Wanapoonana hawa watoto wawili, jambo la tatu ni nini? Jambo la tatu linalotokea ni maadui wakubwa watatu wanaonana. Adui wa kwanza yuko kwenye kundi la kwanza na adui wa pili yuko kwenye kundi la pili. Hawa ni maadui wawili. Adui wa kwanza ni mauti na adui mwingine wa mauti ni uzima, ambaye ndiye yeye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo makundi haya yanapoonana, maadui wawili wanaonana. Adui wa kwanza ambaye ni mauti, na Yesu aliahidi atamshinda mauti, na mwisho maandiko anasema mauti na kuzimu vikatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo anapoonana na kundi hili, mambo haya yanatokea. Jambo la pekee la kujifunza, tunapoonana na Yesu leo tunaona nini katika maisha yetu? Ikawa imebaki sasa ni wazi sasa kwenye kundi hili, aidha waamue kufata kile ambacho mwana wa upande mwingine atasema, kundi lingine lenye furaha, kuambukizwa furaha yake, kuambukizwa huyu jemedari ambaye atamshinda adui wa huku. Ndiyo mambo yanayotokea. Ndipo Yesu akawaambia wale watu, mshusheni jeneza chini. Yesu akaligusa jeneza, kijana akanyanyuka. Kumbe kundi la kwanza lina maombolezo, lakini kundi la pili kunao uzima ndani yake, na anapotamka vinatokea. Yesu akaliambukiza kundi lile furaha waliokuwa nayo. Ninakushauri, ninakutia moyo, kubali kuungana na kundi la Yesu. Vinginevyo wangepitiliza kwenda makaburini, lakini sasa wanaungana na kundi hili la pili lililokuwa likiingia mjini, kuingia na furaha mjini, na wakati walikuwa wakitoka kwa huzuni. Nikuulize swali la msingi, ni nini ambacho umekibeba na unakwenda kuzika kwenye maisha yako? Umebeba ndoa, unakwenda kuzika. Umebeba biashara, unakwenda kuzika. Na watu wanakuimbia, kuna watu wanakufariji, wanakusindikiza kwenda kuzika. Unapokutana na Mungu kupitia neno lake, kupitia maombi, kubali akubadilishe. Kubali aonane na adui aliyesababisha uende kuzika. Kubali abadilishe mfumo wa maisha na mwenendo wako. Sasa usielekee makaburini, bali urudi mjini. Makaburini ulikuwa ukienda kwa huzuni, ulikuwa ukienda kupotea kwa machozi. Sasa utarudi mjini kwa furaha. Na sasa cha ajabu, hata wale waliokuwa wanalia na kumsindikiza mama huyu, na wao wakaambukizwa furaha. Huenda kuna watu ambao hawajui, wanategemea kubarikiwa kwako na furaha yako na mafanikio yako na kubadilishwa kwako, ili na wao waweze kumwona Kristo. Ilikuwa nimefika dakika ngapi? 10. Ili haitakiwa kuwa refu, 10 zinatosha mno. Tuendelee, si ndio? Kwa hiyo makundi haya mawili sasa yote yanarudi kwa furaha. Kundi moja limeambukiza furaha yake kundi lingine. Na mimi ninakutia moyo, siku zote huzuni ya kibinadamu iliyosababishwa na mwovu haiwezi kuishinda furaha ya kimbingu. Yesu alisema, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa, sio ile ulimwengu itoayo. Anatupatia amani yake, furaha yake, vipawa vyema vya maisha mema ambavyo vitabadili maisha yetu. Nikutie moyo masaa haya, ulikuwa ukielekea wapi katika maisha yako?
Ukiona mlolongo wa biashara zako unaelekea wapi? Watoto wako wanaelekea wapi? Familia yako, mke, mume wanaelekea wapi? Elimu yako inaelekea wapi? Mahusiano yako yanaelekea wapi? Kama yalikuwa yakielekea makaburini, kubali kuungana na msafara wa Yesu kuelekea mjini kwenye furaha. Na huenda wakati ule walielekea mjini katika mji wa Naini, lakini sasa katika maisha yetu tunapoungana na Yesu, tunaungana naye kuelekea katika mji wa uzima, mji wa kule mbinguni, ambako kuna furaha ya pekee, ambako hakuna kifo, ambako hakuna huzuni. Ninakutia moyo, ungana na msafara huu kurudi mjini, hatimaye mji ule wa Yerusalemu wa mbinguni. Hebu tuombe katika masaa haya. Baba mwema, wewe unajua namna ambavyo maisha yetu yameelekea makaburini, namna ambavyo nyanja nyingi, maisha ya ndoa, afya zetu zimeelekea kuzikwa, maisha yetu ya kielimu yameelekea ambako hakueleweki, tunalia, tunahuzunika. Hebu sasa kupitia somo hili, tafadhali tutie moyo kuungana na msafara wa walio watu wako. Tuachane na ile misafara inayokwenda kuzika. Huenda wakatutia moyo, lakini kiukweli tunakwenda kupotea. Tunakubali kuungana na msafara wako ili kusudi hatimaye tuingie mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tumesikia mbiu